Wapendwa taifa la Mungu, hakuna jambo linalofurahisha sana kama kupendwa na Mungu. Tena hakuna jambo linalofurahisha sana mno kama ufahamu kwamba Mungu ni baba yetu na anatupenda jinsi tulivyo. Hiyo ndiyo furaha iliyomsukuma Yohane kuandika katika waraka wake wa kwanza kwa watu wote sura ya 3 aya ya 1. Tazameni ni pendo la namna gani kuitwa watoto wa Mungu, na kweli ndivyo tulivyo. Wapendwa taifa la Mungu, leo ni Dominika ya 26 ya mwaka A, mwaka wa kanisa. Karibuni tulitafakari neno la Mungu ambalo ndilo asili ya nguvu ya maisha yetu ya kiroho. Katika tafakari hii tutaongozwa na masomo yafuatayo. Somo la kwanza latoka katika kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 18 aya 25 hadi 28, na wimbo wa katikati watoka katika Zaburi ya 25 aya ya 4 hadi ya 9, ambako tunakuta maneno mazuri kama haya: E Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako, uniongoze katika kweli yako na kunifundisha. Na somo la pili latoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 2 aya ya 1 hadi ya 11. Na shangilio latoka katika Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 15, ambako tunakuta maneno haya: ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Na Injili yatoka kwa mwinjili Mathayo sura ya 21 aya ya 28 hadi ya 32. Wapendwa taifa la Mungu, tunaalikwa kuyapa kipaumbele mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Hivyo basi, lengo la hii tafakari ni kumhamasisha kila mmoja wetu kuendelea kutimiza mapenzi ya Mungu katika maisha yake. Hivyo basi, katika tafakari hii tutabarikiwa kufahamu nafasi ya utii katika kutimiza mapenzi ya Mungu. Tutabarikiwa kufahamu nguvu ya utashi katika kutimiza mapenzi ya Mungu. Tutabarikiwa kufahamu nguvu ya mabadiliko katika kutimiza mapenzi ya Mungu. Tutabarikiwa kufahamu nguvu ya umoja katika kutimiza mapenzi ya Mungu. Tutabarikiwa kufahamu siri ya mafanikio katika kutimiza mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Tutabarikiwa pia kufahamu thamani ya kazi zetu katika kutimiza mapenzi ya Mungu. Tutabarikiwa pia kufahamu uhusiano uliopo kati ya upendo na mapenzi ya Mungu. Tutabarikiwa pia kufahamu dalili zinazoonesha kusema hapana katika kutimiza mapenzi ya Mungu. Pia tutabarikiwa kufahamu namna ya kufanya mapenzi ya Mungu. Na mwisho tutabarikiwa kufahamu mifano ya kuigwa katika kutimiza mapenzi ya Mungu. Upo msemo wa Kiswahili usemao, jiwe moja moja hujenga nyumba ya mawe. Mawazo utakayoyapata katika tafakari hii yatajenga maisha yako. Jitahidi kufuatilia mpaka mwisho. Katika safari ya maisha kuna jambo ambalo huwa linajitokeza wakati wa changamoto. Wakati wa changamoto ni wakati ambao wapo binadamu ambao kutokana na maumivu hujikuta wanalalamika. Wakati huo huo wa changamoto, wapo binadamu ambao hujikita katika kutafuta suluhisho la changamoto ili waondokane na adha. Hiyo hali ilijitokeza wakati Wayahudi wakiwa utumwani Babeli. Lalamiko la Wayahudi lilikuwa ni kwa nini Mungu aruhusu watu wateseke kwa sababu ya makosa ya wazee wao? Hilo lalamiko lilipelekea Wayahudi waione njia ya Mungu kuwa sio sawa. Basi wakati Wayahudi wakiwa na malalamiko hayo, Mungu alimtuma nabii Ezekieli ili akaseme ukweli utakaowaweka watu huru. Kulingana na ujumbe aliyouleta Ndio maana leo tunamsikia Nabii Ezekieli akisema, Bwana ameniambia hivi, ninyi mwasema njia ya Bwana si sawa. Enyi nyumba ya Israeli, je, njia yangu siyo iliyo sawa na njia zenu sizo zilizo sawa? Katika swali hilo Mungu aliwataka Wayahudi wajichunguze tena waone kama wako katika njia ya namna gani. Je, wako katika njia ya Mungu iliyo sawa au wako katika njia yao wenyewe ambayo siyo sawa? Wakati mwingine ni rahisi kulalamika hali tupo katika njia iliyojaa matatizo. Tunaona kama Mungu ndiye aliyeruhusu shida, kumbe sio yeye, bali ni sisi tunajiruhusu kupata shida kwa kuiacha njia ya Mungu. Ndio maana ipo Zaburi isemayo, nipe macho e Mungu nione sawa sawa. Na Zaburi ya 25 haya ya 4 hadi ya 9, ambayo ni sehemu ya wimbo wa katikati wa leo, ina maneno mazuri kwamba e Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako, uniongoze katika kweli yako na kunifundisha. Maana wewe ndiwe Mungu wa wokovu wangu, na kungoja wewe mchana kutwa. Baada ya kuwa Mungu amewauliza Wayahudi swali ambalo lilihitaji waone mbivu na mbovu, aliwaambia ukweli ambao ungewatia furaha, kwamba Mungu hawezi akawaacha wateseke kwa sababu ya dhambi za wazee wao. Kwa maana wakitembea katika njia ya Mungu iliyo sawa hawatateseka, lakini wakiendelea kutembea katika njia zisizo sawa, njia ambazo wazee wao walizitumia, watazidi kuteseka. Huo ndio ukweli ambao umebebwa katika maneno haya ya Mungu, kwamba mwenye haki atakapogairi na kuiacha haki yake na kutenda uovu, atakufa katika uovu huo. Katika uovu wake aliyoutenda atakufa. Ikiwa na maana kwamba mtu yeyote ambaye ni mcha Mungu akijidhani kuwa amesimama akaiacha njia ya Mungu iliyo sawa, atapatwa na shida. Shida zitamchakaza kichwa kwa sababu ameiacha njia ya Mungu. Hili ndilo jambo ambalo linaonekanaga wazi katika maisha yetu. Wapo watu ambao jamii inawatambua kama watu wacha Mungu, lakini baadaye jamii inashangazwa inapoona wamebadilika na kupatwa na majanga. Kimsingi ukweli ndio huo, njia ya Mungu ndiyo iliyo sawa. Mtu awaye yote akiacha hawezi akabaki salama. Ndio maana maandiko matakatifu yanasema, ajidhaniaye amesimama ajihadhari asianguke. Nalo andiko jingine lasema, si kila aniambiaye Bwana Bwana ataingia katika ufalme wa mbinguni, ila ni yule anayetimiza matakwa ya Baba yangu aliye mbinguni. Ni Injili ya Mathayo sura ya 7 aya ya 21. Kumbe kinachohitajika ni kujihakikishia kwamba wote tupo katika njia iliyo sawa, njia ya Mungu. Na endapo hata tukianguka katika dhambi, njia ya Mungu bado i wazi mbele yetu. Tunapaswa kuacha nyuma njia zisizo sawa na kushikilia njia iliyo sawa, njia ya Mungu. Ndiyo maana neno la Mungu latuhamasisha siku ya leo likisema, tena mtu mwovu atakapogairi na kuuacha uovu wake aliyoutenda na kutenda yaliyo halali na haki, ataponya roho yake, nayo itakuwa hai, kwa sababu atafakari na kuigairi na kuyaacha makosa yake yote aliyoyatenda, hakika ataishi, Hatakufa. Kwa hiyo taifa la Mungu, maisha yetu ni riadha. Hatupaswi kuchoka kukimbia, ila tujihadhari tusije tukawa na mbio za kasi katika njia zisizo sawa. Daima tuongozwe na hekima ya Mungu, kwani ndiyo itakayotuhakikishia ushindi. Naam, tuyafate maneno ya mazuri ya Zaburi ya 25. Bwana yu mwema, mwenye adili. Kwa hiyo atawafundisha wenye dhambi njia, wenye upole atawaongoza katika hukumu, wenye upole atawafundisha njia yake. Ipo methali isemayo, elimu ni taa, gizani hung'aa. Ujio wa Yesu Kristo ulileta mwanga wa kutosha, mwanga ambao mpaka leo unatuondoa gizani. Kama mwinjili Yohane asemavyo, yeye alikuwa chanzo cha uhai, na uhai huo ulikuwa mwanga wa watu, na mwanga huangaza gizani, nalo giza halikuweza kuushinda. Injili ya Yohane sura ya kwanza aya ya 4 hadi ya 5. Yesu alipoingia hekaluni Yerusalemu, alikuta watu wako bize wakifanya biashara badala ya kumtafuta Mungu. Yesu aliona wazi kwamba njia yao haikuwa sawa, na hapo ndipo alipotangaza mkongoto. Alitangaza mkongoto ili awaondoe watu katika njia isiyo sawa, ili waingie katika njia iliyo sawa. Lakini alipofanya hivyo, wakuu wa makuhani walimjia juu wakamuuliza, ni kwa mamlaka gani alithubutu kufanya vile? Na hapo ndipo alipowauliza lile swali ambalo liliwatia katika njia panda. Aliwauliza, mamlaka ya Yohane Mbatizaji ilitoka kwa Mungu ama kwa binadamu? Hapo walishindwa kujibu kwa sababu waliogopa madhara ya jibu lao. Baada ya kuwa wameshindwa kujibu, ndipo alipotoa mfano wa wana wawili ili awaoneshe kosa lao, ili awaoneshe kwamba walishindwa kubadilishwa na mafundisho ya Yohane Mbatizaji kwa sababu ya kukosa imani. Maana Yohane alikuja kwenu akawaonesha njia adili ya kuishi, nanyi hamkumwamini. Lakini watoza ushuru na waasherati walimwamini. Hata baada ya kuona hayo, nyinyi hamkutubu na kumsadiki. Huwa nikiwa nasoma maandiko, kuna jambo moja nagundua. Kila fundisho la Mungu huwa linatolewa jambo fulani ambalo sio zuri wakati linapotokea katika maisha ya watu. Wayahudi walifundishwa kwamba njia zao sio sawa, bali njia ya Mungu ndiyo iliyo sawa walipokuwa utumwani Babeli. Nao makuhani na Masadukayo walifundishwa somo la kuyapa kipaumbele mapenzi ya Mungu walipofanya kosa la kupalilia biashara ndani ya hekalu. Naam, walifundishwa kuyaacha nyuma mapenzi ya wanadamu na kushikilia kwanza mapenzi ya Mungu. Naye Yesu aliwafundisha kwa kutumia mfano wa wana wawili. Katika mfano huo utagundua jambo fulani kwamba baada ya mfano kuisha, Yesu anawauliza swali ambalo nalo iliwapasa kujibu. Naam, kufundisha watu kwa njia ya maswali huwa ni vizuri kwa sababu jibu wanalotoa huwa linawafanya wao waelewe haraka. Hivyo Yesu aliwapatia mfano ambao ulidai jibu mwishoni, kwamba mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda akafanye kazi katika shamba la mizabibu. Akajibu akasema, naenda bwana, ila asiende. Akamwendea yule wa pili akasema vile vile.
Naye akajibu akasema, sitaki. Baadaye akatubu akaenda. Je, kati ya hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Wakamwambia, ni yule wa pili. Katika mfano huo, hao makuhani ndio waliochukua nafasi ya mtoto wa kwanza. Katika maisha yao walionekana kuwa wa kwanza katika kutambua mapenzi ya Mungu, ila matendo yao yaliwasaliti. Kwani kwa matendo yao walikuwa wakitimiza mapenzi ya binadamu na wala sio mapenzi ya Mungu. Ni jambo ambalo Yesu Kristo alikemea sana. Tukisoma Injili ya Mathayo sura ya 15 haya 7 hadi ya 9 tunakuta maneno haya ya Yesu: enyi wanafiki, Isaya alitabiri sawa kabisa juu yenu. Mungu asema, watu hawa huniheshimu kwa maneno tu, lakini mioyoni mwao wako mbali nami. Kuniabudu kwao hakufai. Maana mambo wanayofundisha ni maagizo ya kibinadamu tu. Hawa watu walikuwa ni viongozi vipofu, kwani hawakuwaongoza watu katika njia ya Mungu iliyo sawa. Ndio maana Yesu aliwaita vipofu. Tukisoma Mathayo sura ya 15 haya 14, waacheni wenyewe, wao ni vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu, wote wawili hutumbukia shimoni. Kwa maneno mengine, hata katika kuhamasisha biashara kufanyika hekaluni, hawakuongoza watu katika ufalme wa Mungu, jambo ambalo hata nabii Yeremia alikuwa ameshalisemea kwamba ipo siku Mungu atawapa watu wachungaji wampendao moyoni, watakaowalisha watu kwa maziwa na asali. Hata Mtume Paulo alikuwa ashakemea vikali mwenendo ambao hauwaweki watu katika ufalme wa Mungu. Maana ufalme wa Mungu si shauri la kula na kunywa, bali unahusika na kuwa na uadilifu, amani na furaha iletwayo na Roho Mtakatifu. Anayemtumikia Kristo namna hiyo humpendeza Mungu na kukubaliwa na watu. Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 14 haya 17 hadi ya 18. Waswahili wanasema kataa neno usikatae wito, wakiwa na maana kwamba maneno yaweza kupuuziwa, lakini wito usipuuzwe, kwa sababu ukipuuzwa madhara yaweza kutokea. Yule mwana wa pili alianza kwa kukataa, lakini baadaye akabadili nia. Maanake ni kwamba watoza ushuru na makahaba ni watu ambao walionekana kama walioukataa ufalme wa Mungu, ila waliposikia mafundisho ya Yohane Mbatizaji wakaamua kuziacha njia zao zisizo sawa na kuanza kutembea katika njia iliyo sawa. Na hawa ndio watu ambao walipokea kwa moyo safi mafundisho ya Yesu bila kipingamizi. Kuna jambo ambalo inatakiwa tufahamu. Shabaha ya Yesu ni kwamba watu wote wapate kutimiza mapenzi ya Mungu katika maisha yao, kwamba yule mwana wa kwanza na mwana wa pili wapate kutimiza mapenzi ya Mungu katika maisha yao. Ndio maana Yesu anasema, maana yeyote anayefanya atakavyo Baba yangu aliye mbinguni, huyo ndiye ndugu yangu, dada yangu na mama yangu. Injili ya Mathayo sura ya 12 aya 50. Kwa hiyo siku ya leo lazima tujifunze juu ya mapenzi ya Mungu ili tuweze kutembea katika njia iliyo sawa, njia ya Mungu, ili wote tuwe watoto wa Mungu wenye kumsikia Mungu na kumtii Mungu. Ni wazi kwamba Yesu Kristo alipotoa mfano wa wana wawili, alipenda tufahamu kwamba katika mfano ule, yule baba aliyewatuma watoto katika shamba la mizabibu alitumiwa katika ule mfano ili kusimama kama Mungu. Katika mfano huo, yule baba alitambua kwamba wanawe wana uwezo wa kufanya kazi. Tena aliwapenda sana, kwani alitamani wapate mafanikio kutokana na kazi hiyo. Ifahamike kwamba enzi hizo katika familia za Kiyahudi, baba alifanya juu chini ili amfundishe na kumrithisha kazi aliyokuwa akifanya mwanawe, ili mwanae asije akaishia kuwa jambazi au kufa akiwa maskini. Hivyo katika mfano wa wana wawili, Mungu kama baba anatutaka sisi watoto wake tufanye mapenzi yake hapa duniani, yaani tufanye kazi kama anayoifanya yeye. Katika huo mfano wa wana wawili, shamba la mizabibu limesimama kama taifa la Israeli, yaani taifa la Mungu. Hili ndo taifa ambalo kila mtu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Na kwa kuwa hili taifa lazima liongozwe ili kujua mapenzi ya Mungu na kuyatimiza, Mungu anawatuma watu katika hili taifa ili hao watu wakawasaidie hao walioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu waweze kuishi kama Mungu aishivyo. Kama Mtume Paulo anavyosema katika waraka wake kwa Warumi sura ya 8:28, tunajua kwamba katika mambo yote Mungu hufanya kazi na kuifanikisha pamoja na wote wampendao, yaani wale aliowaita kadiri ya kusudi lake. Basi ndivyo ilivyo. Mungu anapotutuma sisi watoto wake, anataka tufanye naye kazi ili tuifanikishe pamoja naye, hali tukijua kila kitu kipo kwa uwezo wake. Yaani tuingie duniani tufanye kazi hiyo kama Yesu Kristo alivyofanya na Yohane Mbatizaji alivyofanya. Matendo na fikra zetu viwaongoze watu kwa Mungu ili watambue mapenzi ya Mungu. Kati ya mambo yanayofanya mambo ya jeshi yafanikiwe ni uwepo wa kitu kinachoitwa utii jeshini. Utii ni kati ya mambo yanayofanya mipango ya jeshi itimie. Sasa ili mapenzi ya Mungu yatimie, tunahitaji kitu kiitwacho utii. Ukifuatilia kwa makini, kilichofanya yule mwana wa kwanza kushindwa kutimiza mapenzi ya Mungu ni kukosekana kwa utii. Yule mwana wa kwanza alipoombwa akafanye kazi, alisema ndiyo, ila badala yake akwenda kazini. Alikosa utii, akashindwa kufanya mapenzi ya Mungu. Yule mwana wa pili alisema hapana, ila baadaye akaamua kutii. Mapenzi ya Mungu yakafanyika kutokana na utii wake. Wapendwa taifa la Mungu, utii ndiyo sababu inayopelekea wale wanaoonekana wa kwanza katika mambo ya kidunia wawe wa mwisho katika mambo ya mbinguni, na wale wa mwisho katika mambo ya kidunia wawe wa kwanza katika mambo ya mbinguni. Wapendwa taifa la Mungu, tuisikiapo sauti ya ukweli na wito wa upendo, yatupasa kutii ili mapenzi ya Mungu yatekelezwe. Kuna wakati tunapata ugumu katika kujua mapenzi ya Mungu katika mambo mbalimbali. Leo inatakiwa tufahamu Kanisa Katoliki ambalo ni alama ya uwepo wa ufalme wa Mungu hapa duniani limeshatoa mafundisho jamii ili daima tusipate shida kufahamu na kungamua mapenzi ya Mungu. Basi tusisite kuyafuatilia hayo mafundisho jamii ya Kanisa Katoliki. Tukifanya hivyo tutaweza kuwa na utii wa kweli kama Yesu anavyotaka.
Jambo jingine zaidi ya utii ambalo lahitajika katika kutimiza mapenzi ya Mungu ni matumizi mazuri ya nguvu ya utashi. Kila binadamu amepewa uwezo wa kusema ndiyo au hapana, na Mungu uheshimu sana utashi wetu. Ndiyo maana hatulazimishi kutenda mapenzi yake. Kama ilivyokuwa kwa wale wana wawili, hata sisi hatulazimishwi. Hata hivyo, tunapotimiza mapenzi ya Mungu, tunatumia vema nguvu ya utashi tuliopewa na Mungu. Ni katika msingi wa nguvu ya utashi, wakati wa kupokea sakramenti mbalimbali, tunaulizwa maswali. Mfano, katika sakramenti ya ubatizo tunaulizwa, mwamkataa shetani na mambo yake yote? Nasi tunajibu ndiyo. Hata katika sakramenti ya ndoa, wachumba huulizwa maswali ili waoneshe matumizi ya nguvu ya utashi. Hata katika sakramenti ya upadre, maswali hutolewa kwa wale wanaopewa daraja hilo takatifu. Mara nyingi huwa tunawasikia wakijibu nataka, nataka. Lakini yote hii manake ni nini? Kimsingi ni kielelezo cha matumizi ya nguvu ya utashi tuliopewa na Mungu. Wapendwa taifa la Mungu, hiyo nguvu ya utashi tukiitumia vema katika kutimiza mapenzi ya Mungu, tutapata ushindi katika mambo mengi. Mwanasaikolojia Viktor Frankl alitoa ushuhuda wa matumizi ya nguvu ya utashi katika kitabu chake kiitwacho Man's Search for Meaning. Anasema binadamu anaweza kutumia nguvu yake ya utashi akawa huru katika nafsi yake katika mazingira yote yaliyosheheni mateso ya kisaikolojia au ya kimwili. Anaendelea kusema, sisi tuliopata mateso mengi tulishuhudia watu walioteseka sana wakiwafariji wengine kwa kuwagawia chakula chao, na hicho kikawa kielelezo tosha kwamba binadamu anaweza akanyang'anywa vitu vyote, ila hakuna awezaye kumnyang'anya uhuru wake utokanao na nguvu ya utashi. Binadamu anaweza akachagua ama kulia au kufurahia kitu chochote kile. Baraka za Mungu zipo kila upande wa dunia. Tunachotofautiana ni matumizi ya nguvu ya utashi katika kushirikiana na Mungu. Basi kama vile Ezekieli asemavyo leo hii, njia ya Mungu ndiyo iliyo sawa. Basi tutumie vema utashi wetu, tuifate njia ya Mungu iliyo sawa. Kitu ambacho kinatuangamiza katika kushindwa kutimiza mapenzi ya Mungu ni kushindwa kusimama tukishaanguka, ni kukosa matumaini. Ila leo Yesu pia anatupa uwezekano mpya. Yule mwana wa pili alianza kwa kusema hapana, baadaye akabadilika, akaamua kuitii sauti ya Mungu. Nguvu ya mabadiliko ilifanya kazi ndani yake, mapenzi ya Mungu yakatimia. Neno analosema Mungu kwa kinywa cha nabii Ezekieli nalo likatimia, kwamba mtu mwovu atakapogairi na kuuacha uovu wake alioutenda na kutenda yaliyo halali na haki, ataponya roho yake, nayo itakuwa hai. Wapendwa taifa la Mungu, nguvu ya utashi Mungu ametupatia. Nguvu ya mabadiliko pia Mungu ametupatia. Lakini zaidi ya hayo, mapenzi ya Mungu yataka tuwe na moyo wa kuchapa kazi.
Wa Benediktini wana msemo na ni moto yao, sala na kazi. Ila nafikiri hii inatakiwa iwe moto yetu sote leo hii, kwa maana katika kusali tunagundua mapenzi ya Mungu na katika kazi tunatekeleza mapenzi ya Mungu. Hapa duniani tumeletwa kikazi, taifa la Mungu, kama yule baba alivyowatuma wanaye katika shamba la mizabibu, nasi tumeletwa hapa duniani ili tukafanye kazi. Tunaposema ndio kwa Mungu, tukaanza mara moja kufanya kazi, mapenzi ya Mungu yanatimia na baraka za Mungu tunazipata. Tunapata utajiri kama baraka toka kwa Mungu, lakini tunatajirisha watu wengine kwa kufanya kazi ya Mungu. Tunapata maarifa na hekima ya Mungu kama baraka toka kwa Mungu, lakini tunaelimisha wengine kwa kufanya kazi ya Mungu. Katika kitabu kiitwacho The Bible Study Tool for Teachers and Students, katika mada iitwayo The Work of Man in the Garden, Padre Nicolaus Matungwa Gomano aliandika maneno mazuri juu ya kazi kwamba he that made our souls and our bodies has given us something to work with, and he that gave us this earth for our habitation has made us something to work upon. Akimaanisha kwamba roho zetu na miili yetu ni vitendakazi tulivyopewa na Mungu, na dunia nzima ni uwanja wetu wa kazi tuliopewa na Mungu. Duniani tumeletwa kikazi, yatupasa kufanya kazi zetu kama sehemu ya ibada yetu kwa Mungu. Mapenzi ya Mungu pasipo kazi hayatekelezeki. Kazi ni kitu cha thamani sana ambacho Mungu anakitumia kama njia ya kupitisha baraka kwa mtu anayezifanya, pia na kwa watu wote duniani. Padre Nicolaus Matungwa Gomano katika kitabu alichokiandika cha The Bible Study Tool for Students and Teachers aliandika jambo hili kwamba there is a true pleasure in the business God calls us to do and employs us in it. Adam would not have been happy if he had been idle. Alisema hivyo akimaanisha kwamba furaha kweli ipo katika kufanya kazi ya Mungu. Kama Adamu asingefanya kazi, angeishia kuwa na huzuni, asingeridhika na maisha. Hakika kazi ya Mungu husababisha furaha. Our souls will be restless until they rest in the work of God. Roho zetu hazitatulia mpaka zitulie katika kazi ya Bwana. Tena furaha ni muhimu sana katika maisha yetu, kwani hata maandiko yanasema moyo mchangamfu ni dawa, lakini moyo wenye huzuni hudhoofisha mwili. Katika kitabu cha Mithali sura ya 17 aya 22 yameandikwa hayo. Naye Mtume Paulo anapoandikia Warumi anasema, msilegee katika bidii, ila muwe wachangamfu rohoni katika kumtumikia Bwana. Tumaini lenu liwaweke daima wenye furaha, muwe na saburi katika shida na kusali daima. Waraka kwa Warumi sura ya 12 aya 11 hadi 12. Pia kuna mtu mmoja aliandika msemo mmoja kwamba happiness is not only found in possessing but also in doing, kwamba furaha haipo katika kumiliki vitu tu, ila pia katika kufanya kazi. Kwa hiyo lazima tufanye kazi ya Mungu, tutimize mapenzi ya Mungu ili tubarikiwe kwa kuwa na furaha katika maisha yetu. Mtu mwenye uzima wa kimungu katika nafsi yake, mtu mwenye upendo wa Mungu, mtu mwenye hekima ya Mungu, Mtu mwenye amani, furaha na afya njema ya roho na mwili. Huyo mtu anayo mafanikio kamili, kwa maana machoni pa Bwana amekizi vigezo vya kufanikiwa. Zaburi ya 15 inasema, nani e Mwenyezi Mungu atakayekaa hemani mwako? Nani atakayeishi juu ya mlima wako mtakatifu? Ni mtu aishie bila lawama, atendaye daima yaliyo mema, asemaye ukweli kutoka moyoni. Ni mtu asiyesengenya watu, asiyemtendea uovu rafiki yake, wala kumfitini jirani yake. Mtu atendaye hayo kamwe hatatikisika. Inaposema kwamba huyo mtu hatatikisika, maana yake ni kwamba huyo mtu atakuwa amefanikiwa kiroho na kimwili. Lakini hayo yote ni matokeo ya kufanya kazi ya Mungu. Ni katika mtazamo kama huo Yesu anasisitiza akisema, utafuteni ufalme wa Mungu kwanza na mengine mtapata kwa ziada. Injili ya Mathayo sura ya 6 aya 33. Na hata Mtume Paulo anasema asiyefanya kazi asile. Waraka wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike, waraka wa pili sura ya 3 aya 10. Ndio kusema asiyetimiza mapenzi ya Mungu atapishana na mafanikio kamili. Kufanya mapenzi ya Mungu ni jambo ambalo linaleta ukombozi katika taifa la Mungu. Kama Musa asingefanya mapenzi ya Mungu, hakika Waisraeli wangechelewa kutoka Misri. Na hata alipofanya kazi ya ukombozi, hata Yesu Kristo alipofanya kazi ya ukombozi, pamoja na mateso yote yaliyoambatana na hiyo kazi, alisema, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Taifa la Mungu, tunapofanya kazi ya Mungu tufanye hivyo tukijua kwamba wapo watu watakaokombolewa kutokana na kazi hiyo. Mwanafunzi, usiposoma kwa bidii, wapo watakaoangamia kwa sababu yako. Wazazi wasipowalea watoto, maisha yao pia yataangamia. Tufanye mapenzi ya Mungu ili tulete ukombozi. Kama Mtume Paulo alivyohubiri Injili kwa watu wa mataifa, sisi tukakombolewa, nasi tupasa kuchapa kazi ili watu wengine wakombolewe. Kama watu wote duniani tukifanya kazi ya Mungu, tutafanikiwa kabisa kuondoa tatizo la kujinyonga. Hii ni kwa sababu hamu ya kuishi inaongezeka kutokana na kufanya kazi ya Mungu. Yuda Iskarioti alikosa hamu ya kuishi kwa sababu nafsi yake ilimsuta kwa kuona alivyokosa kufanya mapenzi ya Mungu. Soma Injili ya Mathayo sura ya 27 aya 3 hadi ya 5. Hapo Yuda ambaye ndiye aliyemsaliti alipoona kwamba wamekwisha mhukumu Yesu, akajuta, akawarudishia makuhani wakuu vile vipande 30 vya fedha. Akawaambia, nimekosa kwa kumtoa mtu asiye na hatia auawe. Lakini wao wakasema, yatuhusu nini sisi? Hilo ni shauri lako. Naye akazitupa zile fedha hekaluni, akatoka nje akaenda akajinyonga. Katika kitabu chake cha Man's Search for Meaning, Viktor Frankl, hasa pale kwenye utangulizi wa hicho kitabu, inasema kwamba Viktor Frankl alipokuwa anawauliza watu wenye mateso makali sababu inayowafanya watamani kuishi na sio kujinyonga, inasemekana baadhi ya watu waliokuwa wakiteseka walipenda kuendelea kuishi kwa sababu wengine walipenda kuishi ili wawalee watoto wao kwa upendo. Wengine walipendelea kuishi ili wakavifanyie kazi vipaji vyao. Wengine walipendelea kuishi kwa sababu walipenda maisha kutokana na uzuri wake. Kumbe tunaweza kuona kwamba katika kutamani kufanya mapenzi ya Mungu, watu tunapata hamu ya kuendelea kuishi. Hata Mtume Paulo alikuwa na matamanio ya kwenda Hispania kabla hajakatwa kichwa. Hakika kufanya kazi ya Mungu kunamtia mtu nguvu sana. Ndio maana Yesu anasema, chakula changu ni kutimiza mapenzi ya Baba yangu. Napenda sana maneno ya Viktor Frankl kwamba hunger, humiliation, fear and deep anger at injustice are rendered tolerable by a closely guarded image of beloved persons, by religion, by a grim sense of humor, and even the green of healing beauties of nature, a tree or a sunset. Kwamba machukizo yote ya maisha hayawezi kumwondolea mtu hamasa ya maisha kama huyo mtu ameweka moyo wake katika upendo, jambo ambalo ni sawa na kutimiza mapenzi ya Mungu. Kwani duniani tumeletwa ili tuishi kwa upendo. Rick Warren aliandika kitabu akakiita The Purpose Driven Life. Katika kitabu hicho anahamasisha watu kuishi maisha kwa malengo, na hapo ndipo watahamasika kuchapa kazi, ukizingatia kwamba lengo la kuishi ndilo linalomsukuma mtu kuendelea kuishi. Wapo watu waliojiuliza lengo la kuishi mtu anaweza akalipataje? Hilo lengo lipo katika kutimiza mapenzi ya Mungu. Viktor Frankl anasema, to live is to suffer. To survive is to find meaning in suffering. If there is a purpose in life at all, there must be a purpose in suffering and dying. But no man can tell another what this purpose is. Each must find out for himself and must accept the responsibility that his answers prescribes. If he succeeds, he will continue to glow in spite of all indignities. Alisema hivyo akimaanisha kwamba katika maisha mateso yapo, ila ushindi unapatikana katika kupata maana ya mateso hayo. Maana hiyo ipo katika lengo la mtu la kuishi. Lakini hakuna mtu awezaye kumwambia mwenzake lengo lake la kuishi. Ila mtu ikitokea akagundua lengo la maisha yake, hakika atashinda changamoto zote za maisha. Alichokisema Viktor Frankl ndicho alichosema mwanafalsafa Nietzsche kwamba he who has a why to live can bear with almost anyhow, kimaanisha kwamba mwenye sababu ya kuishi anaweza kuvumilia yote. Naam, sababu nzito ya kuishi ipo katika kutimiza mapenzi ya Mungu. Tofauti na hapo, maisha haya yanachosha. Hata mwana wa Mungu anasema, mimi ni mzabibu nanyi ni matawi, kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu. Kama vile tawi haliwezi peke yake kuzaa matunda lisipobaki katika mzabibu, hali kadhalika nanyi hamwezi kuzaa matunda msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu nanyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami nikiwa ndani yake, huyo huzaa matunda mengi, maana bila mimi hamwezi kufanya chochote. Ni Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 4 hadi ya 5. Basi kila mtu anayo sababu iliyomleta duniani, lakini hiyo sababu ya kuishi ni kutimiza mapenzi ya Mungu. Naam, taifa la Mungu, tukifanya mapenzi ya Mungu tunapata kuimarishwa katika namna ya kufikiri na hata mapendo yetu yanatakaswa. Naposema hilo nakumbuka maneno ya Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya kwanza aya 18 hadi ya 19. Naomba Mungu aifunue mioyo yenu iweze kuona mwanga wake, mpate kutambua lile tumaini alilowaitieni na utukufu mkuu wa zawadi yake, mpate kutambua jinsi uwezo wake ulivyo mkuu mno kwa ajili yetu sisi tunaoamini. Uwezo huo unaofanya kazi ndani yetu ni sawa na nguvu ile kuu mno. Hayo maneno anayosema Mtume Paulo baada ya kuonja uimara wa ndani unaotokana na kumtumikia Mungu. Maneno ya Mtume Paulo tunaweza kuyasema hata leo tukijizatiti katika kumtumikia Mungu kwa kufanya mapenzi yake. Kuna jambo moja utagundua ukiangalia historia ya dunia. Ukiangalia historia ya dunia utagundua kwamba historia ya dunia imejaa watu walioonesha upekee wao katika nyakati mbalimbali. Hao ndio watu ambao historia zao zinasomwa mara kwa mara. Lakini kuna nini nyuma ya upekee wao? Ukitafakari utaona watu hao wanaonekana wa kipekee kwa sababu ya kujikita katika kutimiza mapenzi ya Mungu. Viktor Frankl katika kitabu chake cha The Man's Search for Meaning ameandika vyema kwamba upekee ambao humfanya mtu aonekane wa tofauti na kuyapa maisha yake uzito unatokana na kazi yake itokanayo na upendo. Mtu anapofikia hatua ya thamani kiasi kwamba hakuna mtu wa kuziba nafasi yake na hawezi kusahaulika, mtu huyo hakika anakuwa wa kipekee. Mtu yeyote afanyaye kazi ya upendo kwa binadamu mwenzake, huyo mtu atakuwa na sababu nzito ya kuishi. Kwa maneno mengine, mtu afanyaye mapenzi ya Mungu kwa kuzingatia upendo wa jirani, huyo mtu hupata kuwa mtu wa pekee. Basi taifa la Mungu, tusipuuzie kazi tulizopewa na Mungu. Kama yule mwana ambaye hakutimiza mapenzi ya babaye, tusipuuzie kazi zetu. Kumbuka, kama mama yake Ben Carson angepuuzia kazi ya malezi ya mtoto wake ambaye ni Ben Carson, tusingemjua Ben Carson kama tunavyomjua leo. Ben Carson akiwa darasa la 5 alikuwa mtu wa mwisho darasani. Mama yake alipoona hivyo, alianza kumkataza kutazama runinga na kumlazimisha kusoma vitabu viwili kwa wiki. Kilichotokea baada ya hapo ni muujiza, kwani Ben Carson alianza kushika nafasi za juu darasani akiwa darasa la 7. Wanafunzi wenzake waliokuwa wakimbeza na kumtusi waliacha hiyo tabia. Ben Carson hakuishia hapo tu, bali alisoma na kuwa daktari mkubwa wa masuala ya ubongo na amefanya operation za kutatanisha za upasuaji wa vichwa, ikiwemo ile ya watoto wawili mapacha waliozaliwa wameunganishwa vichwa. Wapendwa taifa la Mungu, kazi fulani zaweza kuonekana ndogo machoni petu, ila machoni pa Bwana ni kubwa sana. Tusipuuzie kazi zetu tulizopewa na Mungu. Wazazi, tusipuuzie malezi ya watoto wetu. Kumbuka, kama Bill Gates angepuuzia kusoma vitabu, kampuni ya Microsoft isingeshika nafasi ya kwanza duniani. Inaonekana Bill Gates alipokuwa mtoto alipenda sana kuchezea kompyuta. Ikafikia kipindi wazazi wakamkataza kutumia kompyuta. Baada ya kukatazwa, alijikita katika kusoma vitabu. Hadi leo hii anapokuwa na likizo ya mwezi mmoja kila mwaka, huchukua begi lake la vitabu na kwenda kuchukua likizo na kusoma vitabu vinavyoongelea namna ya kuiendesha kampuni yake. Bill Gates hapuuzii kazi ya kusoma vitabu. Kusoma vitabu yaweza kuonekana kazi ndogo, lakini machoni pa Bwana ni kazi yenye baraka nyingi sana. Hatupaswi kupuuzia kazi tulizopewa na Mungu. Mwekezaji Warren Buffett ambaye anasadikika kuwa mwekezaji namba 1 duniani hadi leo hii. Siku moja kwenye mahojiano aliulizwa swali, ni uwekezaji gani mkubwa unaojivunia kuufanya hadi leo? Alijibu kwa kusema, Uwekezaji mkubwa ninaojivunia kufanya hadi leo hii ni kuwekeza katika mimi mwenyewe, kuwekeza katika nafsi yangu, katika moyo wangu. Ni uwekezaji ninaoufanya kwa kusoma vitabu. I say, hatupaswi kupuuzia kazi tulizopewa na Mungu. Tunapaswa kufanya kazi kubwa na hata ndogo tuzitie thamani kubwa pia. Steve Jobs anasema, njia pekee ya kufanya kazi kubwa ni kuipenda kazi unayoifanya. Lazima tuzipende kazi ambazo Mungu ametupa. Tuzionee fahari katika mioyo yetu. Tutambue kwamba ndoto anazotupa Mungu haziwezi kutimia hadi tufanye kazi. Vipaji tunavyopewa na Mungu haviwezi kuleta matunda pasipo kufanya kazi. Ndoto hazifanyi kazi mpaka tuzifanyie kazi. Cristiano Ronaldo anasema, kipaji bila kufanya kazi kwa bidii si kitu. Tukishafanya kazi, mafanikio yatatembelea kama wageni. Hili swala la kazi linaonyesha wazi kwamba Mungu hana ubaguzi. Yeyote anayetia moyo wake kazini hubarikiwa sana na Mungu. Andrew Carnegie wa Marekani aliyejikita katika sekta ya viwanda alikuwa tajiri sana. Siku moja aliulizwa kipi muhimu kati ya vitu vitatu: kazi, akili na mtaji. Kwa haraka alijibu, ni mguu upi muhimu kati ya miguu mitatu ya kigoda? Vyote vitatu ni muhimu: kazi, akili na mtaji pia. Louis Pasteur alipoambiwa na rafiki zake kwamba anafanya kazi kupita kiasi, alisema, nahisi kama naiba kama nikiruhusu siku ipite bila kufanya kazi. Charlotte Chandler aliandika kitabu mwaka 1948. Kitabu hicho kinaitwa The Ultimate Seduction. Katika kitabu hicho aliandika mtazamo wa watu mashuhuri. Aliandika kwamba watu mashuhuri hufanya kazi kwa bidii. Pili, watu mashuhuri hufanya kazi si kwa motisha kupata pesa tu, bali pia kuhakikisha ndoto zao zinatimia na kuiacha dunia ikiwa ni mahali pazuri pa kuishi. Charlotte anaendelea kusema kwamba kwa watu wenye mafanikio makubwa, kazi si jukumu bali ni shauku. Yaani wanafanya kazi kwa shauku kubwa. Maono na ndoto huwapa watu mashuhuri motisha kubwa ya kufanya kazi. Yote haya ni sawa na kusema watu mashuhuri wanafanya mapenzi ya Mungu kwa kufanya kazi inavyotakiwa. Basi taifa la Mungu, tule kiapo leo cha kufanya kazi kwa bidii kama mchwa, na hapo ndipo tutakapokula mbwanda katika maisha. Hapo ndipo tutakapokula raha badala ya kula mchanga. Kimsingi, yatupasa kufahamu kwamba Mungu akishatupa kazi, anahitaji tunyanyuke mara moja, tusisite kuifanya. Anataka tuipokee kwa shauku. Anataka tuwe na fikra za ushindi kama washindi. Anataka tuone baraka zake katika ushindi dhidi ya changamoto. Anataka tuifanye kazi izae matunda kwa wingi. Anataka tuwe tayari kumsikiliza ili atufundishe na kutuongoza kwa ukweli wake. Anahitaji tujitangaze kwa wenye shida ili watuone tuwasaidie. Anahitaji tufanye kazi kwa ushirika. Pia anahitaji tuvumilie magumu mpaka mwisho. Pia anahitaji tushinde changamoto kwa nguvu yake. Katika kitabu cha Trump na Robert Kiyosaki kuna neno limeandikwa kwamba siku zote washindi huwa kama watoto katika nafsi zao, kwa kuwa na malengo makubwa, na huwa wanazidi na mipango ya kufanikisha malengo yao. Wakati mwingine wana ndoto za kushangaza dunia, lakini kwao ni bora kuwa na ndoto kuliko kuishi bila ndoto. Kila muda wapo macho kuona nini hasa wanachohitaji ili kufanikiwa.
Yaani wanaishi kwa kuzingatia mapenzi ya Mungu. Taifa la Mungu, yaliyopita na yajayo ni madogo yakilinganishwa na kilichopo mioyoni mwetu sasa. Sasa ndio wakati mwafaka wa kusimama na kufanya mapenzi ya Mungu. Maadamu sasa tushajua kuhusu mapenzi ya Mungu, tusikubali kurudi nyuma. Ili tufanikishe mapenzi ya Mungu kwa kufanya kazi, tunapaswa kufanya kazi nyingi katika muda mchache na kwa kutumia vitu vichache tulivyo navyo. That's what they call leverage. Tunapaswa kuzifahamu kazi zetu vizuri ili tuzitawale. That's what they call control. Tunapaswa tuwe na uwezo wa kutabiri juu ya matokeo ya kazi zetu. That's what they call predictability. Tunapaswa kuzifanya kazi zetu zipanuke katika wingi na ubora. That's what they call expansion. Tunapaswa kuzifanya kazi zetu kwa ubunifu ili ziwe na sura mpya kila mara. That's what they call creativity. Pamoja na hayo yote, ili tufanye mapenzi ya Mungu, tunapaswa kuwa na umoja. Naam, uwepo wa umoja kati yetu ni mapenzi ya Mungu. Ndio maana leo Mtume Paulo anajitahidi kuondoa utengano kati ya Wafilipi kwa kuwataka wawe na umoja. Mtume Paulo anawapa siri ya umoja kwamba umoja wa kweli unapatikana katika ushirika na Kristo. Mtume Paulo hasiti kusema kwamba mafanikio ya kweli yanapatikana katika umoja. Kwa mtu binafsi akiwa katika ushirika na Kristo, ushirika una mguso wa pekee, kwani humtia moyo, faraja na roho ya ushirikiano, upole na huruma. Pia tabia ya Yesu inachapishwa katika utu wa mtu ili Mkristo aoneshe tabia ya Kristo katika mwenendo wake. Kwa upande wa jumuiya, ushirika katika Kristo unaifanya jumuiya iwe na muunganiko wa kiimani. Ndio maana Mtume Paulo anataka kuona Wafilipi wakiwa na nia moja yenye upendo, yenye kunia mamoja katika roho na shabaha. Jambo ambalo Yesu Kristo anasisitiza anaposema, kama nyumba ikigawanyika yenyewe, nyumba hiyo haiwezi kusimama. Injili ya Marko sura ya 3 aya 25. Ndio kusema hata Yesu anapotoa mfano wa wana wawili, anawataka watu wote tuwe na umoja katika kumfuata Mungu. Yaani hatupaswi kugawanyika katika kumfuata Mungu, kwani umoja ni alama ya uwepo wa mapenzi ya Mungu. Zaburi ya 133 aya ya kwanza inasema, tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu kuishi pamoja kwa umoja. Pia ipo methali ya Kiamhariki isemayo, nyuzi zilizosukwa pamoja zinaweza kumfunga hata simba. Kati ya mambo ya kujiepusha nayo, mambo yanayovunja umoja ni pamoja na ubinafsi, tamaa ya makuu, majivuno, ukosefu wa unyenyekevu, dharau na kuangalia zaidi maslahi ya kibinafsi. Ndio maana Mtume Paulo katika kutatua tatizo la utengano anasisitiza kwamba tusitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu. Kila mtu na amhesabu mwenzie kuwa bora kuliko nafsi yake. Kwamba kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Tuwe na nia hiyo ndani yetu kama ilivyokuwepo ndani ya Kristo, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kung'ang'ania kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa mfano wa wanadamu, Alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba.